Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Sisi wengine tumezaliwa miaka mingi baada ya muungano na tumezaliwa kidogo miaka michache baada ya muungano wa TANU na ESP. Kwa sisi ni Watanzania, mimi ni Mtanzania. Sijui Tanganyika, sijui Jamhuri ya Zanzibar, naijua Tanzania. Ni wapongeze sana wanafamilia kwa kupata bahati ya kuwa na mtu aliyekuwepo, aliyeshiriki, ambaye ameshuhudia muungano na mpaka leo Tanzania ipo. Katika wale waundaji wa hiyo Tanzania kwa vitendo, si kwa maneno kama nasema mimi, kwa vitendo ametoka katika familia yenu. Kwa hiyo niombe sana wanafamilia, hii historia itunzwe, sababu si kawaida sana kumuona Mtanzania mmoja ambaye ana picha ya rais wa awamu ya sita anaongea naye, ana picha ya rais wa awamu ya tano anaongea naye, ana picha ya rais wa awamu ya nne anaongea naye, ana picha ya rais wa awamu ya kwanza. Sio tukio jepesi sana kwa macho ya rohoni, spiritual language. Ukisoma katika lugha za rohoni unaona kwamba kuna kitu ambacho mama alikibeba cha tofauti, sababu Tanzania tuko wengi sana, lakini kwa nini wewe? Biblia inasema wamebarikiwa watu wote wanaosimama mbele ya wafalume. So mama huyu amesimama mbele ya wafalume sita. Sasa sisi ni nani wa kuweza kuififisha hiyo historia yake? Kuna wengine hapa tutaishi miaka mingi, lakini kusoma mbele hata ya mfalme mmoja hautaweza, zaidi tu kumuona kwenye video na kuhudhuria mikutano ya hadhara. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana. Cha mwisho niwaombe kudumisha muungano, sababu sasa muungano ulizaliwa kwenu hapa na mama anakwenda kuzikwa kwa heshima yote ya kiserikali. Mama huyu ni mama wa kuheshimika na kuheshimiwa, kwa hiyo apewe stahili anazostahili. Sasa kwa sababu muungano ulitengenezwa ndani ya familia hii, naomba Mzee Mushi, familia hii sasa hiyo ya kwanza kuendelea kudumisha na kutangaza muungano kadri tutakavyoweza. Na nyinyi wote mmefika hapa, mmefika kama Watanzania kudumisha muungano ambao Mama Mushi kama msomi wa kwanza, baadhi ya wasomi wachache kabisa baada ya muungano, baada ya uhuru wa Tanganyika, hawa ndio walikuwa wasomi miaka hiyo. Sisi wengine tulikuwa hata hatujafikiriwa kuwepo duniani, lakini nashukuru Mungu tumekuwepo katika safari yake ya mwisho.
Tunashukuru sana kwa sababu hii miaka ya karibuni hapa mama alikuwa na energy, lakini ndio uzee, umri unavyokwenda, kwa sababu mama hapa amefariki miaka 91. Sasa hii miaka hapa imekuwa ni up and down kidogo kiafya, lakini serikali ilisimama imara kwenye hilo, ikaendelea kusaidia. Kwa hiyo tunashukuru na tunashukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri alifanya hapa. Tunamshukuru kweli kweli. Hata huko nyuma mama hakuwa na hii facility, lakini hata amefia kwenye hospitali ya Mzena ni kutokana na juhudi za mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa hilo tunashukuru sana, tunashukuru sana. Amepumzika, lakini alipata huduma nzuri aliyohitaji wakati huo, hali ilikuwa kidogo tete. Kwa hiyo tunashukuru, lakini tunashukuru pia ofisi yako, ni ofisi yako au ofisi ya Vice President na eneo la Muungano. Tunawashukuru jinsi ambavyo mmelipokea. Natumaini tumeona hata sisi hatujafikiria tuweka hata tangazo, tayari ofisi yako ilishatoa tangazo tayari, na watu kwa hiyo wamepata taarifa hii mara moja na zina circulate, wanaendelea kuboresha. Tunashukuru sana kwa hilo. Ni jinsi ambavyo mmemchukua huyu mama Katika kutumikia taifa lake la Tanzania.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii.